Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaitwa Dr. Harris Mauna Mapande, daktari bingwa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Leo ningependa nizungumze generally kuhusu saratani. Tunachukulia forum hii katika kuelimisha jamii na kutambua hatua za awali za saratani katika mwili. Labda nianze kwa kusema nini maana ya saratani na aina za saratani. Mwili wa wanadamu umetengenezwa kwa mtindo wa taarifa. Mfano, imetoka taarifa inasema itengeneze sikio. Baada ya kutengeneza sikio ikatengeneza kitu kingine, tutasema hizo seli ziko nje ya mfumo wa taratibu wa mfumo wa mwanadamu. Kwa maana ni kwamba ili mwili ukue, ili uongezeke, kuna baadhi ya seli huwa zinazaliwa na baadhi ya seli zinakufa. Ni kawaida seli za mwanadamu kuzaliwa na kufa ili ndio uongezeke. Sasa kuna seli ambazo zinagoma kufa. Zile seli ambazo zinagoma kufa ndizo tunasema kwamba ni seli za saratani. Kwa nini zisife? Kama una kidonda somewhere, lazima ili kidonda kipone, lazima seli zingine zife, zingine zije mpya ziweze kufunga kile kidonda. Sasa zile seli zinagoma kufa. Ndio tunasema hizo seli ni seli ambazo hazipaswi kuwepo ndani ya mwili, unwanted cells, ambazo zinakaa kwenye mwili, ambazo huwa ni kama zinaleta uasi ndani ya mwili. Tunasema hizo seli za saratani. Hiyo ni maana pana ya nani? Ya saratani. Sasa napenda kuzungumza aina kuu tatu za saratani. Kwa wanawake aina mbili na kwa wanaume na aina moja. Kwa maana wanawake nitazungumza saratani ya shingo ya kizazi, nitazungumzia saratani ya maziwa na nitazungumzia saratani ya tezi dume kwa wanaume. Sawa. Ukweli ni kwamba kuhusu saratani inaathiri rika zote, na saratani ukiiwahi inazuilika. Saratani ukiiwahi inatibika. The earlier the better. Ndio maana forum kama hii ni sehemu ya kuwahamasisha jamii kutambua hatua za mtu kujiweza kujichunguza, kuwa anaweza kujichunguza mwenyewe, na vile vile kutumia forum hii kuja kupima kuweza kutambua. Kama kutambua katika hatua za awali, uwezekano wa kupona na kuendelea na maisha utakuwepo mkubwa. Sasa tatizo ambalo linaathiri saratani linaathiri kwanza jinsia zote, kuanzia watoto, watu wazima, wake na waume. Kila mwaka takwimu ambazo tunazo Ocean Road, kila mwaka duniani wagonjwa wapya wa saratani milioni 18.1, na katika hao 9.6 milioni 9 na laki sita hufariki kila mwaka. Zaidi ya watu milioni 43.8 duniani huwa wanaishi na saratani, hao tunaita survivors. Maana yake kuwa na saratani sio mwisho wa maisha. Kama ni mpango wa Mungu huwezi kuzuia. Lazima uishi maisha ya ushuhuda jamani. Hii ni watoe hofu. No, ni watoe hofu. Kuwa na saratani sio mwisho wa dunia. Kwa hata kama bahati mbaya kupata dalili za saratani, wala usikate tamaa. Mtegemee Mungu, muangalie Mungu, Mungu atakupigania na utashinda tu. Wengi wanaishi bila saratani, wako wengi sana. Wengine mashuhuda tunao. Kwa hiyo wala isije kakukatisha tamaa. Huwa naambiaga wengi, kama unamjua Mungu kweli, hupaswi kuogopa kufa. Kwa mtu anaishi milele. Kila mtu ana siku yake. Kwa hiyo kwa nini uogope kufa? Kwa ahadi ya Mungu ikifika imefika. Kwa kama unamjua Mungu kweli, hupaswi kuogopa kufa. Kwa sababu wakati ukifika utaondoka tu. Kwa takwimu za saratani nchini hizi za 2019 kwa Ocean Road imeonekana kuna wagonjwa katika 100,000 kuna wagonjwa 76. Kwa maana katika mwaka tunapata wagonjwa 42,000. Katika hao 28,610 hufariki kwa mwaka. Vifo vya wagonjwa wapya ni asilimia 68. Wanafikia kwa nini wagonjwa wapya wanakufa haraka? Kwa sababu wengi wanafika hospitali wakiwa wamechelewa. Ndio maana tunatumia forum kama hii kuweza kuambia wengi wapime waweze kujua hatua za awali za saratani. Ukifika kwenye hatua ya tatu na ya tano, ya tatu na ya nne, hakuna miujiza ya kuponyesha pale. Kwa hiyo tunasema palliative, kwa maana tuna palliate, maana tunampunguza tu mgonjwa kufa atakufa, lakini tunasema asife na kifo cha maumivu. Tunampatia matibabu ambayo yatapunguzia maumivu ili wakati Mungu ikifika aondoke kwa amani, asiondoke kwa kifo cha Maumivu. Kwa wengi hufika katika hatua ambazo ni ugonjwa umeshasogea. Sasa kwa takwimu za zinazoongoza nchini mpaka sasa hivi za saratani, tuanze na wakina baba. Kwa tezi dume ndio inaoongoza ambayo ni 23%, ikifuatiwa na saratani ya koo la chakula esophageal ambayo ni 16%. Halafu inafuata saratani ya kichwa na shingo 12%. Ya nne ni saratani ya utumbo mkubwa na mdogo 11.4%, na inakuja saratani ya matezi lymphoma 9%. Kwa kina mama saratani inaongoza mpaka sasa hivi ni ile ile shingo ya kizazi ambayo ni 47%. Kwa wanawake wengi huku mjini inawezekana wakawa na dalili hizo bila kujijua. Ndio muhimu wa kutumia forum ya kupima. Inayofuata ni saratani ya matiti ambayo ni 16%. Ya tatu ni saratani ya utumbo mkubwa na mdogo 5%. Ya nne saratani ya koo, na ya mwisho saratani ya kichwa na shingo 4.7%. Sasa unaweza kujiuliza saratani ni vipi, inaongezeka au ni vipi? Kuna vitu ambavyo vinachangia. Si kama saratani inaongezeka, nadhani idadi ya watu nayo inaongezeka. Watu wana jamii kama sasa hivi tuko milioni ngapi? Wanatangaza nadhani zaidi ya 60 sasa hivi tutakuwa. Ndio hawajatoa ripoti. Ukiangalia kuongezeka kwa umri wa kuishi, life expectancy. Sasa hivi life expectancy ya Mtanzania ni miaka mingapi? Eti Mongwana. Mongwana. Life expectancy ya Mtanzania miaka mingapi sasa hivi? 70? Kama 50 na kitu hivi. Kwa hiyo kama una miaka 50 na kitu, zaidi ya 50 unajua umekopa. Life expectancy ya Mtanzania. Mtanzania ana maisha machache na kuishi. Kwa hiyo kuna kubadilika kwa mfumo wa maisha kwa wananchi, mwamko wa jamii katika utumiaji wa huduma za afya. Sasa kuna visababishi vya saratani, unaweza kujiuliza. Kuna visababishi vya saratani vinavyozuilika na visivyozuilika. Vinavyozuilika 60% ni kutokana na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha huu tunaoishi, ikiwemo ulaji usiofaa, ulaji wa nyama nyekundu. Nyama nyekundu sio afya. Ulaji wa nyama nyekundu na mafuta mengi ya kuchoma au nyama choma, nyama ya moshi sio nzuri, sio nzuri kwa afya. Au kula vyakula vilivyoota ukungu, hivi vya ngano, jamii ya ngano, nao sio nzuri. Kuwa na unene uliopitiliza, unene usiokuwa na afya, ambao ukiambiwa ukimbie mpaka getini pale hoi. Matumizi ya tumbaku, sigara na jamii yote tumbaku, kuberi, sio nini hivi vya mdomoni vinavyodumbukiza. Matumizi yote ya tumbaku hayafai. Na unywaji wa pombe kupita kiasi sio afya. Visababishi vya saratani ambavyo vinazuilika vingine ambavyo ni kutokufanya mazoezi. Watu hatuna nidhamu ya kufanya mazoezi. Napozungumza mazoezi si lazima ukimbie, hata kutembea. Ukitoka unasema tu jirani, jamani asalamu alaykum jamani, mnaendeleaje? Unapita. Ndio mazoezi yale, unatembea kilomita 1 unarudi, si haba kuliko ukae tu ndani peke yako au ukae bila kufanya kazi yote. Wengine ni changamoto inatokana na mazingira ya mtu anapofanya kazi, labda kwenye viwanda vya asbestos, kwenye viwanda vya kemikali, na kuna vimelea vingine vinaonekana na vinaambatanishwa na vinasababishwa na magonjwa kama kirusi cha hepatitis B, ambayo inachochea kuleta hepatitis, kirusi cha Epstein-Barr virus, kirusi cha HPV, human papilloma virus, anayesababisha saratani ya shingo ya kizazi. Kuna kibakteria anaitwa Helicobacter pylori ambaye anasababisha vidonda vya tumbo, chronic peptic ulcers. Chronic vidonda vya tumbo vya muda mrefu vinaweza kuletea saratani ya utumbo mkubwa, kwa ni hatari. Kuna virusi vya vichocho, schistosoma, anaweza kuleta saratani ya kibofu. Na visababishi vya saratani visivyozuilika, kwa ambavyo havizuiliki, visivyozuilika vinatokana na umri, jinsia, kurithi na vyanzo vingine visivyojulikana. Sasa twende kwenye saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama. Nielezee ni nini kwa haraka haraka. Saratani ya shingo ya kizazi ni mabadiliko ya chembechembe hai ambayo zilizo juu zilizofunika shingo ya kizazi. Baada ya huko kuna shingo ya kizazi pale, kule kuna chembechembe ambazo za seli pale juu huwa zinabadilika na kuleta huo ugonjwa.
Saratani hii huchukua miaka mingi kujitokeza. Maana nasema kwamba maambukizi ya saratani hii, moja ya sababisha kubwa maambukizi ya saratani hii ni ngono zembe. Maana yake ni kwamba baba anawezekana akatoka huko nje akajisahau, kateleza, akarudi nyumbani hajanawa vizuri, akija kukutana na wewe anakuambukiza ule kirusi. Ule kirusi haonekani leo, anakaa miaka 15, 20 mpaka 30. Kufika kwenye utu uzima unashangaa ugonjwa huo umekuja. Kwa hiyo naambia ni saratani ambayo mara kwa mara nasisitiza sana kwenye usafi wa mwili. Na hii labda kwa wanawake walioolewa, mwanaume asikuingie kabla hajaoga. Yaani wewe unaona tu mapenzi tu, maji ya moto yale pale, kaoge baba, lakini unajilinda mwenyewe. Hatusemi kama amefanya kitu gani. Yaani napozungumza mwanaume, mwanaume yote, awe mchepuko au mume wako yoyote, asiingie kabla hajakuwa msafi. Kwa sababu saratani hii ni saratani ambayo huwa nazungumza nasema ni ya usafi tu. Kama ukiwa msafi, inawezekana ukajilinda vizuri tu. Unaona? Kwa hiyo saratani hii unaambukiza kwa njia ya mapenzi. Ndio maana saratani hii wengi ambao kwenye mikoa mingi ambao hawajatahiriwa ni iko kubwa sana. Mkono wa sweta. Nadhani mikoa ya Njombe wapi huko, ndio maana kuna kampeni kubwa ya kufanya kampeni wanaume wafanye tohara, watahiriwe. Lengo ni kuepusha ile kirusi. Mabadiliko ya awali hujitokeza kabla ya ugonjwa. Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani inayoongoza kwa wingi Tanzania, na wengi ambao wanakuja Ocean Road, wengi wanakuja kwenye hatua ya 3 ya 4. Mtu akianza kuugua huko, wengi wanafikiria ushirikina. Wanaua sana kuku mbuzi huko, wanahangaika. Si labda akatembea na mume wa mtu anadhani labda akamroga, kumbe wala. Ni saratani ambayo kidogo hata ilipo yenyewe ni fedheha. Ni fedheha kwa sababu hata mtu mama mkueleza kama naumwa huko, na ni shughuli napo. Unaona? Kwa hiyo ni saratani ambayo kama ukiona mtu mwenye matatizo kama hayo, ni vyema umsaidie. Msaidie kimawazo, msaidie psychologically, physically, ili uweze kumsaidia atoke aondane na apuke na hilo tatizo. Tatizo hili ukigundulika mapema inatibika. Na maambukizi ya ugonjwa huu inatokana na kirusi hicho nilichoelezea, HPV, Human Papilloma Virus. Na huyu HIV anaenda mbali jamani. Huyu HIV hata wale ambao anafanya mapenzi kwa njia ya mdomo, oral sex, akiingia hata kwenye mfumo wa mdomo, kuanzia mdomo mpaka kwenye koo, analeta saratani, saratani ya mdomo, saratani ya koo, saratani ya fizi. Yaani kirusi kimoja kikali sana. Kwa hiyo ni si salama. Na visababishi vingine ambavyo vinasababisha, nikazungumza visababishi vingine ambavyo vinasababisha kuchochea kuleta saratani ya shingo ya kizazi, moja hapo wanasema ni kuanza kujamiana katika umri mdogo. Mara nyingi ukianza mapenzi kwenye umri mdogo mpaka unakuja kuolewa, unashangaa usharukiwa wanaume wengi sana. Inawezekana ukawa kwenye hatari hiyo. Au kuwa na mwanaume au mwanamke kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Yeah. Ingine ni matumizi ya tumbaku, uvutaji wa sigara, na kuna changamoto ya historia ya kuwa na watoto wengi inaweza kuchochea kuleta saratani ya shingo ya kizazi. Na kingine ni maambukizi ya virusi vya ukimwi inaweza ikachochea. Unaweza kujuza dalili ni nini? Dalili kubwa haswa katika saratani ya shingo ya kizazi ni kutoka na damu ukeni ambayo si ya hedhi. Damu hiyo inaendana na kutoka na uchafu wa majimaji mengi, inaweza kuwa usaha yenye harufu kali kama ya samaki mbichi ambaye haivumiliki. Maumivu wakati wa kujamiana na damu kutoka baada ya kujamiana, maumivu chini ya kitovu au maumivu ya kiuno. Dalili kubwa inaweza kuenea katika sehemu nyingine. Ikiwa haijakuwa address vizuri, inaweza kuenea mfano kwenye kibofu cha mkojo, kwenye utumbo mpana, kwenye mgongo, kwenye ini, hata kwenye mapafu. Uchunguzi wa wale wa saratani shingo ya kizazi, mara nyingi tunasisitiza sana wanawake wanafanya mara moja kila baada ya miaka 3. Wanawake ambao kuanzia miaka 30 mpaka 69 wao wanafanya mara moja kila baada ya miaka 3. Wale wenye maambukizi ya VVU umri wowote wanafanya uchunguzi. Na iwapo ana maambukizi ya VVU anatakiwa afanye uchunguzi kila mwaka mara moja, au anakuja kucheki once in a while, in a year. Moja ya tiba ya saratani ya shingo ya kizazi, ikiwa kwenye hatua ya awali au hatua ndogo, huwa tuna shauri mtu afanye upasuaji kwanza.
Lakini kufanyia upasuaji sio kuondoa tatizo, ila tunazuia ugonjwa usienee. Kwa hiyo tunafanya upasuaji then inakuja kwenye matibabu. Matibabu makubwa ya saratani ya shingo ya kizazi ni mionzi. Na mionzi ni salama wananchi. Iondokane kasumba ya wananchi kudanganyana huko mtaani kusema oh, Ocean Road mionzi inaua. Hapana. Mionzi ni salama sana. Wala msio na wasiwasi. Changamoto kubwa ya mionzi kwa kweli kwenye ngozi ina tabia kubabua ngozi. Ile ndio watu wanaogopa. Inaunguza, haiunguzi. Kila tiba ina faida na hasara. Hata dawa ya malaria ukimeza kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma. Kwa hata mionzi ni changamoto ambayo inajitokeza kwenye matibabu. Kwa wale sio hofu. Na wengi tunapatia dawa ambayo inaondoa yale maumivu ya vidonda, wanaendelea vizuri. Kuna nyakati nyingine huwa tunapenda kuchanganya tiba ya kemia pamoja na tiba ya mionzi kama zote kwa pamoja. Kwa hiyo tiba hutegemea na umri wa mama, hutegemea na afya ya mama na hatua ya ugonjwa. Sawa? Sasa jinsi ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi, kama mnavyoelewa, serikali ilianzisha kampeni ya kutoa chanjo kwa mabinti nadhani kuanzia miaka 14 nchi nzima. Kwa ajili wameanza na umri ule mdogo kwa sababu they are very soon kwenda kuja kuanza mapenzi. Na nadhani baadaye watatemka miaka 11 then miaka 9. Lakini wanaanza ule mji ambao kwenye hatari ya kuja kupata hilo tatizo. Kwa hiyo chanzo cha kama ukisikia kampeni ya watoto wa kike kwa ajili ya kupata chanjo ya HPV, mruhusu mwanao akapate chanjo. Alafu mke au mume kutokuwa na wapenzi wengi. Hii ni kuwa mwaminifu kwa mpenzi mmoja, na kuepuka kujamiana katika umri mdogo, kuepuka matumizi ya bidhaa za tumbaku, na kujikinga na maambukizi ya HIV, na kuhakikisha kama inawezekana kufanya uchunguzi wa mara kwa mara.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.